يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كانت الدنيا ظلاما دامسا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha katika kipindi cha Uislam na Jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa ewe mtazamaji wetu kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo Uislamu umeyatazama katika jamii zetu tunazoishi. Leo biidhnillahi, baada ya kumtaja Sheikh Muharram ambaye ndio tuko naye hapa studioni, leo tutalizungumzia suala zima la kuzuia watoto wa mitaani, watoto wale machokoraa ama maombaomba wanaozunguka mitaani. Studioni naye Fadhilatu Sheikh Muharram Idris Mwaita, kwa pamoja ndio tunaleta kipindi hiki.
Naam.
Sheikh, karibu tena.
Asante sana.
Kabla kukupa fursa, nikukumbushe tu kipindi chetu kilichopita. Kwanza tulikuwa tunazungumzia masala ya watoto wa kuokotwa, tukaona kwa upana zaidi, na tukaja katika kutuzungumzia tu utofauti uliopo katika watoto wa kuokota na watoto wa mitaani, na tukasema kwamba watoto wa mitaani ni zao linalotokana na sehemu mbalimbali.
Naam.
Watoto wa kuokota waweza kuwa ni kuchangia watoto wa mitaani, uzinifu, mayatima na watoto ambao familia imeshindwa kuwalea vizuri. Inaweza kuwa na baba na mama, lakini kawa ni sababu ya kuingia wao mitaani. Nafikiri sasa nimeshakupa picha ya uhalisia.
Naam.
Na kipindi chetu kilichopita tulikuwa tunazungumzia tu mayatima, njia gani ambazo tunaweza tukazifanya zikasababisha yatima asiwe mtoto wa mitaani ama chokoraa.
Wa mtaani.
Tuzungumzia njia mbili. Sasa nikupe fursa usalimie watazamaji na moja kwa moja tuingie katika kipindi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalaha, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuje sasa bado tunaliangalia ili kundi la mayatima, kwamba yatima tutumie njia gani ya kuweza kuzidhibiti ili mayatima wasiwe watoto ombaomba ama wasiwe watoto mitaani ama machokoraa mitaani. Na tulizungumzia wazazi kutokucheza wale walioachiwa mayatima nafasi zao wakilegea tu, na maana moja kwa moja wataingia mtaani.
Naam.
Na vile vile tulikuwa tuko katika sehemu ya kuwafanyia ukatili mayatima. Kweli umewachukua watoto ndugu yako, lakini huna uadilifu ndani ya nyumba yako, unawafanyia ukatili. Na wakati wengine na masimulizi, mtoto anaweza kuwa amerudishwa skuli, amerudi pale labda ada, amerudishwa baba ada uko shule, kwani mimi nilimtuma babako afe? Ha? Na wakati mwingine labda ni sisi tunaokaa, labda mke wangu kaka yake ndo alifariki na hakuna mtu wa kuweza kumlea yule yatima, akaniomba mimi labda akae na yule mtoto wa ndugu yake. Mtu anaweza kutaona nimerudishwa ada, nakwambia wewe kama vile mume wa shangazi yake, mimi nilimtuma babako afe. Yani maneno haya mpaka anamfanya mwisho yatima anatoka ndani anakwenda mitaani kwenda kutafuta chochote. Sijui una nasaha gani juu ya hizi familia kama hizi?
Mimi nafikiri ndugu yangu Abdallah, maneno uliyosema kusema kweli ndio uhalisia. Ndio uhalisia, ndio hali halisi ilivyo. Na kusema kweli nasaha hapa ni kwamba Waislamu tuwarudi katika maelekezo ya dini yao. Swala la yatima katika Uislamu limepewa umuhimu mkubwa sana, kwa yatima kufanyiwa wema. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Maun, araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim.
Yad'u liyatim.
Yani mtu Mwenyezi Mungu amemfanya kwamba mtu ambaye anamshambulia, anamtesa yatima, anamnyima haki zake ni sawa sana mtu anayekataa kwamba hakuna kiama. Maanake ni ukafiri. Sasa si swala dogo. Na yatima katika Qur'ani, yani kila kipembe yatima katajwa katika haki zake. Pia katika watu wanaopewa zaka yatima wamo. Ukiangalia kwenye yani sehemu chungu nzima yatima anatajwa namna ya kufanywa wema. Na kuna mafundisho mengi ambayo yanatuonyesha namna gani yani fadhila iliyopo Kama tulivyoeleza katika kipindi chetu ambacho tulizungumzia haki za mtoto yatima. Lakini hapa tuko katika swala la kwamba tutamzuiaje mtoto yatima asiende mtaani. Ni watu kufuata haya mafundisho kwamba wewe ambaye umemchukua mtoto yatima na kumlea, basi mfanyie wema na jione kwamba unafanya jambo zuri na jambo kubwa la thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usiliharibu kwa masimbulizi, usiliharibu kwa nini. Na pia jambo jingine, familia kwa ujumla, Bwana Abdallah kwa mfano au Muharram au nani yoyote akichukua yatima, tusimuone kwamba khalasi kwamba ni wa kwake. Sisi wanafamilia ambao ni ndugu wa huyu marehemu lazima tuwaangalie yatima, hata kama yuko kwa Abdallah. Mimi na wajibu wa kuangalia mtoto anakwenda vizuri, Abdallah anakwenda naye vizuri. Vinginevyo tuite kikao cha familia. Jamani, mimi naona bwana yule mtoto kwa Abdallah hafanyiwi haki. Kwa lazima tutafute mtu mwingine, ima tumseme Abdallah abadilike, amlee mtoto vizuri, au vinginevyo tumnyang'anye. Familia lazima iwe katika mazingira haya, lakini leo hakuna. Yaani ndani ya familia zetu sasa hivi tumebakisha vikao vya kukaa kuchanga sanda, kuchanga harusi, lakini hakuna vikao vya kuzungumzia masuala kama haya.
Na utakutakuta labda masala kama hayo yakija ni pale labda ikiwa yatima ameachiwa pesa, kila mmoja akili yake yote afikiria pesa za wale mayatima, ni namna gani ataweza kuzipora zile pesa.
Ehe, yafikiria pesa ya mayatima.
Na hapa baada ya kuona kwamba watu ndio wameshindwa Uislamu wao kuweka vizuri, ndio pale watu wanapokwenda kukimbilia sheria za kitaghuti, sheria ambazo hazimtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Mtu anaweza kuwa amefiwa na mumewe, akishaona hivi kwamba familia yenyewe haina msimamo, akimbia kwa mataghuti.
Ndio.
Nini anachoenda kusema? Mali ni ya wanangu, mume wangu amekufa, ameacha watoto wangu, kwa hiyo hataki mali ichukuliwe na mtu wote. Lakini wakati mwingine ni sisi wenyewe ndio tunasababisha hali hii.
Ndio, kwa sababu mtu ana kwanza ameona mwelekeo. Kuna watu leo wala Abdallah wanatupeleka mbali wallahi, yani, lakini ndio uhalisia ulivyo. Yani kuna watu sasa hivi, yani mtu akifariki tu tap, kitu cha kwanza ndugu, hata kabla hawajajadili watamzikaje ndugu yao wala hata nini, watu wanafikiri wanaangalia kwenye akaunti yake kuna pesa kiasi gani, kama ana maduka ndio watu wanaenda kuangalia leseni ziko na majina gani, ameandikwa mke au ameandikwa, yani watu wanafikiria mali tu, hawajui kwamba mtu kaacha watoto wala kaacha nini. Sasa ufikiri mtu atakwenda wapi? Lazima atakimbilia mahakamani tu.
Maanake anajua hapa nikiachia kidogo tu hao watakula mali za zote.
Na ndio maana sisi tunasema kama sheria za Kiislamu zingekuwa zinafuatwa, sidhani kama kuna mwanamke au mwanamume angekimbilia mahakama ya mwanzo kwenda kusajili mirathi ya marehemu wake, kwa sababu watu wana uhakika haya yanaokimbiwa yote haya, kwa sababu mtu anakimbia maslahi ya watoto wake, ndio anamfanya akimbilie kule. Kwenye Uislamu angeyapata kwa ukamilifu. Kila anachokitaka mwanamke wa Kiislamu leo kuhusu mirathi ya mumewe angekipata katika Uislamu. Lakini kwa sababu watu wanakwenda hovyo hovyo, kwa sababu hii ya kukimbilia mali na kuacha watoto mayatima, ndio watu wanakimbilia huko. Sasa tukirudi kwa huyo mtoto yatima, tumzuie asiende mtaani, akawa mtoto wa mtaani, akawa chokoraa. Ni watu kusimamia wajibu wao. Tuwalea watoto kwa mapenzi. Kwani wewe fikiria Abdalla, yani kuna vitu wakati mwingine mimi nakaa nikafikiria. Fikiria wewe na kaka yako mliozaliwa pamoja, jinsi mlivyoteseka pamoja katika makuzi mbele ya baba yenu, mnatumwa pamoja, mara viboko wote pamoja. Kesho watoto wake amewaacha huyu, unawatesa Abdalla, unasahau ulivyoishi na kaka yako.
Na kaka yako.
Yani watu wanakuwa sijui tunabadilika, tunakuwa wanyama, sijui tunakuwa nini. Huyu mtu ameteseka na kakake, amesota muda mrefu, watu wanahangaika kutafuta pesa, kutafuta nini, kuhangaika kutafuta kazi, mnaenda shule, wakati mwingine pengine ulikuwa mdogo, kakako anakubeba
Na wakati mwingine anakubeba, na wakati mwingine wewe waweza kuwa pia ulisomeshwa na huyu kaka kwamba alikuchukua kule, baba hana uwezo, akakuchukua akakulipia shule, ukaenda mpaka sasa hivi umekuwa ni mheshimiwa.
na huyu huyu kaka
Watoto wameachwa, wewe ndio unawatesa.
watoto wa kakako unawaacha tena, wewe na gari yako ndio unawapakiza, unaenda kuwatafutia kituo cha yatima.
Yatima.
Hata akili pia haifanyi kazi.
Mtihani.
Pengine wewe babako amekufa mdogo, kakako akakuchukua, hakupeleka kituo cha yatima, kakako amekuchukua akakulea akakusomesha mpaka umekuwa.
Hakukupeleka kwenye kituo cha mayatima.
Leo watoto wake unawapeleka kwa kituo cha yatima.
Subhanallah.
Sasa kule kwenye kituo cha yatima wakakute huduma ni nzuri, wakifika kule huduma ni mbovu, watu wanaruka ukuta, watu wanaenda zao kwenye, ndio utakuta mtoto unapita na gari yako, mtu akuita baba, mtoto yuko mtaani, unaona hata aibu, hata kumuitikia unashindwa kumuitikia kwa sababu ameshakuwa mtoto mtaani na wewe ni mheshimiwa, alafu anakuita baba.
Subhanallah.
Sasa watu tuzibe hii mianya, watoto yatima waangaliwe.
Tuiangalie jamii sasa. Jamii nayo ina nafasi gani katika kuziba huu mwanya wa watoto yatima nao kwenda kuwa watoto wa mitaani, kuwa machokoraa mitaani? Jamii kwa ujumla wake nayo ina nafasi ipi, Sheikh?
Jamii ya Kiislamu inaingia katika wajibu wa kulea mayatima kwa sababu amri iliyokuja katika Qur'ani ni amri kwa Waislamu. Kwa maana kwamba kumlea yatima ni fardhu kifaya. Kwa maana Waislamu nao wanaingia katika kumlea yatima. Sasa jamii kuna njia mbili. Njia ya mtu mmoja mmoja na njia ya pamoja. Njia ya mtu mmoja mmoja ni ile watu kujitolea, hata kama mtoto, yani hata kama mtoto hahusiki naye kifamilia, lakini maadamu ni mtoto wa Kiislamu na wewe ni Muislamu, una nafasi, unaamua kwamba jamani, yule mwenzetu aliyokufa ameacha watoto kadhaa, mimi naenda kuchukua mmoja. Hii ni njia mojawapo ambayo tutawafanya watoto yatima wasitoke wakaenda mitaani. Na mimi nakumbuka Bwana Abdallah, kuna mtu mmoja wala hana uwezo wa hivyo bwana. Ni mtu wa kawaida tu, ni ile kama wanavyosema Waswahili kubangaiza riziki ya kawaida, mtu anaye na watoto wake wanakula. Aliwahi kuniambia, kwanza alikuwa anakuja na fikra kwamba kwa nini kuwe na vituo vya mayatima? Kwani sisi Waislamu tuko wapi? Yeye alikuwa anakuja mpaka na hoja za kidini kwamba hakuna ushahidi ndani ya Qur'an wala ndani ya hadithi za kujenga kituo cha yatima, tuwalee sisi.
Kwa kujengea mayatima.
Yule bwana mpaka akanipakaza akaniambia, bwana, mimi naomba akitakapoletwa mtoto yatima ambaye pengine hakutimiza masharti ya kuingia pale kituoni kwenu, naomba uniletee mimi. Sasa jamii inatakiwa ishike na nafasi hii. Tukiamka kwa pamoja hivi, kuanzia kwenye familia mpaka kwenye jamii, hakuna mtoto yatima atakayekwenda mtaani. Hii ni njia ya jamii, lakini kwa mtu mmoja mmoja. Njia ya jamii kwa njia ya pamoja ni ile njia ya vituo sasa. Kwamba wako watu kulingana na uwezo Mwenyezi Mungu aliowapa wa kifedha na nini, wana uwezo wa kulea yatima na wanao moyo wa kutoa msaada kwa ajili ya yatima, lakini tu kwa mazingira yao wenyewe hana uwezo wa kumchukua mtoto yatima akamleta nyumbani kwake. Pengine anajua familia yake, mtoto atakuja kuteswa katika familia yake, au mazingira tu mtoto hatakuja kukua katika hali ambayo pengine inakubalika kwa mazingira yao, hatuwezi kuyaingilia. Kwa njia moja ama nyingine tukakubaliana, au Waislamu wanatakiwa kwa pamoja waweke vitu kama hivi. Lakini sasa hivi vitu navyo vikiwekwa, viwekwe katika mazingira yanayokubalika, ili mtoto yatima akija angalau ajikute kwamba amepata sehemu ya kuweza kutulizana na kuweza kujenga mustakabali wake. Isiwe tu ni sehemu kwamba wamekosa baba, haya waeke huko. Mtu anakuja anakutana na watu walezi wazuri ambao wanaweza kumwambia maneno mazuri ya kumlea. Na tukisema maneno mazuri, sio maneno mazuri kila siku mtoto umpe maneno mazuri, hata ya kumgombesha pia maneno mazuri, maadamu ya kumlea. Kumchapa pia inaingia katika maneno mazuri, kwa sababu unamlea. Aje akute vitu kama hivi. Mtoto yatima aingie sehemu, akikosea anaadhibiwa, lakini akifanya vizuri naye anafanya vizuri, na huduma zimewekwa katika mazingira mazuri. Mtoto awe anasoma, mtoto awe anapata malezi ya kiroho, mtoto anapata malezi ya haki zake za utoto, mtoto anapata nafasi ya kucheza, mtoto anapata nafasi ya kufanyaje. Lakini mtoto anakuwa kwenye kituo cha yatima anapata hata nafasi ya kucheza, kwa jinsi sheria pale zilivyo na vurugu na mtindo mmoja yani,
Na hilo Shekhe ndo nalo mara nyingi katika vituo vyetu tunakuwa ni mtihani. Yaani mtoto mara nyingi hajihisi kuwa yuko nyumbani.
na ndio wanakimbiza watoto.
Maanake mjengee mazingira pale kwenye kile kituo, pale ndo nyumbani kwao. Kwa maana mtoto wako wewe akiwa nyumbani kwake, basi unampangia ratiba za kusoma, ikawa kila wakati tu ni kusoma, akitoka hapa ndio hivyo unavyopangiwa. Hana muda mtoto wa kucheza.
Haiwezekani, lazima ana muda wa kucheza.
Akienda zake skuli, umekwenda shuleni, kama vile vile mtoto wako akirudi pale kwenye kile kituo, au labda shule iko karibu na kituo, akisharudi kuna vitu fulani ambavyo anatakiwa mtoto ajione sasa amerudi nyumbani, tofauti iliyopo kati ya shule na pale nyumbani. Lakini vituo vingi vya mayatima kuna barnamiji, kuna program zinamfanya mpaka yule mtoto ajihisi kama yuko nyumbani.
Alafu sikiliza Bwana Abdallah, programu hizi sitaki kutoa mifano yenu lakini hata watu wazima shekhe, ukimwekea program baada program lazima atakimbia hiyo sehemu, kwa sababu ni mtu mzima ana uwezo wa kujieleza, atapinga programu hiyo. Kwa bwana, hii sisi hatukubaliani nayo kwa sababu inatubana, haitupi uhuru. Lakini mtoto hawezi kusema, atakachofanya yeye Atakwenda kutoka kwenye kama mtundu la maji machafu, atatoka na hilo hilo aende zake mtaani. Sasa kuna vitu lazima tuviangalie katika vituo vyetu.
Katika vituo vyetu hivi,
Mimi nakumbuka katika baadhi ya vituo kuna wazazi walikuja wanataka kuwachukua watoto wao. Ilitumika, yani walifanya kazi kubwa kumshawishi mtoto, mpaka sisi tukaingia kazini kumshawishi mtoto aondoke na mzazi wake. Mtoto anakataa.
kwa sababu yale mazingira yalivyokuwa mazuri pale.
Mazingira pale wanapata nafasi wanacheza mpira, wanapata nafasi wanakwenda si madrasa, wanakwenda shule, yani kuna vitu vinamfanya mtoto ajisikie, japokuwa matatizo mengine yapo, kwa sababu hatuwezi tukaondoa matatizo katika hivi vituo kwa 100%, kwa sababu ni vitu ambavyo vinasimamiwa na wanadamu na nini, lazima matatizo yapo. Lakini unamkuta mtoto anafikia wakati, kuna mzazi mmoja alipata uchungu mpaka akamchukua mtoto wake. Yaani mama kaja, mtoto wala hamjali wala hajui kama mamake kaja. Alimuiba yule mtoto wallahi. Kwa yule mama alilia, kwa mtoto wangu hana shughuli na mimi, akija akifikia ule.
Manake baada ya kuona mtoto wangu mwenyewe hana shughuli na mimi mamake, je, huyu mpaka akija akifikia umri fulani atakuwa vipi?
Sasa ni mazingira yale watoto ambao watatakiwa watoto tuwekee mazingira ya namna hiyo, angalau kile kituo akipende, ili aweze kupata yale tunayofikiria sisi kwamba mtoto atakiwa ayapate, ili ajijengee mustakabali wake. Lakini napo huduma zikiwa mbovu, watoto wananyanyaswa, watoto wanasemwa, watoto wanafanyiwa mambo ya ovyo. Mwisho anakuja naye kuruka ukuta hapa, anaondoka, anaenda mtaani. Sasa jamii nayo lazima ikae vizuri katika swala hili, na jamii ya Kiislamu wajue kwamba vituo vya mayatima ni jukumu lao wao, sio jukumu la mtu fulani. Abdalla akianzisha kituo cha yatima, maana yake analea watoto yatima wa Kiislamu, sote ni jukumu letu. Lakini Abdalla naye awe mwaminifu, kwa sababu Waislamu nao watakaotoa hizo shilingi mbili mbili zao wanajinyima, wanaacha baadhi ya vitu. Pengine mtu anaacha kumnunulia mtoto wake mchezo kwenda kucheza, anajua kwamba hili linalo fungu tupeleke kwa watoto wa wenzetu ambao wamekwenda mbele ya haki. Sasa wewe unakuja afu unalila, unabadilisha magari, unafanya hivi, unafanya hivi. So kweli tunawavunja moyo. Sasa hapa napo Waislamu wanatakiwa waangalie kituo gani kinafanya vizuri, kituo gani hakifanya vizuri. Haya maneno nafikiri tulishasema katika vipindi vya nyuma, ni kiasi cha kuwakumbusha Waislamu
Tushazungumza katika kipindi chake cha kuweka wazi tu kwa jamii nayo ina nafasi ya kuweza kuwazuilia hawa watoto yatima wasiende mtaani.
wasiende mtaani. Naam.
Lakini pia kuna watoto wenyewe binafsi yao, wakati wengine watoto ni tunasema ni wakorofi. Yaani unaweza kuta mtoto kila anavyobanwa basi yeye mwenyewe tu anafikiria kwenda huko mtaani, na au inategemeana na malezi ya nyumbani.
Kwa kusema kweli, masala ya ukorofi wa watoto ni swala lipo wala halipingiki. Lakini kuna jambo moja.
Manake kwa kukatisha, aweza kuwa labda wazazi wake ambayo alikuwa akiishi naye ndiye alimlea katika tabia fulani mbovu.
Naam.
Sasa baada ya kufariki mzazi wake, kila anayejaribu kumchukua yule mtoto, mtoto hataki kuendana na ile uhalisia wa yule mtu, anatoroka. Na hawa nao shekhe, mafanyaje? Tuwaachie tuwawe mitaani au tutafute juhudi za ziada?
Hapa ndipo kuna kuja muhusika mwingine. Baada ya familia, jamii ya Kiislamu, anakuja muhusika mwingine. Muhusika mwingine ni serikali. Kwa maana kwamba kwanza kabisa kabla hatujaingia kwa serikali, tunatakiwa tufahamu swala la ukorofi kwa watoto ni jambo la kawaida. Kwa sababu ni mtoto. Mtoto hajui chenye maslahi na yeye, mustakbali wake yeye haujui. Ndio maana watu wanaita ni alamul majanin. Ulimwengu wa watoto ni sawa sana ulimwengu wa watu waenda wazimu. Hajui cha kesho. Wewe ndio unayejua cha kesho. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa umtengenezee njia mpaka hicho cha kesho kinachomsubiri aje akutane nacho katika hali nzuri.
Naweza kipata.
Yeye hajui. Na ndio maana wazazi wanawachapa watoto wao kwamba lazima aende shule. Kwa sababu gani? Mzazi anajua mtoto wangu anakwenda kwenye ulimwengu wa namna gani. Sasa na sisi jamii ambao tumeachiwa watoto tuwe katika hali hiyo. Tusiwe tu watoto yatima basi kila kitu tunaogopa lawama, watu watatulaumu. Hapana, sisi tumechukua kuwalea, tuwalee kama tunavyolea watoto wetu. Lile lisilofaa tu kumfanyia mtoto asifanyiwe, lakini kila linalofaa kufanyiwa mtoto afanyiwe. Mtoto yatima kuchapwa achapwe, kugombeshwa agombeshwe, kulazimishwa kupenda shule, kama ni buruza peleka shule, peleka shule kama unavyofanya mtoto wako. Kama ni mtoto wako akiwa mkorofi sana, sio mpeleka polisi, aende akachapwe kidogo. Mpeleke mtoto yatima naye akachapwe.
Atalia kwamba kwa sababu mimi sina baba nini, lakini Mwenyezi Mungu anajua nia zetu. Ndio mimi sina baba ndio maana mwaleta polisi. Lakini sisi tunajua tunafanya nini. Kesho anarudishwa, kesho ukirudia tena tutakupeleka polisi. Lakini akija huku kwenye huduma anakuta huduma nzuri ziko vile vile, hanyanyaswi, hanini, lakini anaambiwa tu bana shule.
Ziko vile vile.
Usipokwenda shule tutakupeleka kule. Mwisho huyu atakuja kwa washukuru Waislamu kwamba bwana mimi nawashukuru hawa watu hawa walipata tabu, kwa sababu ukorofi kitu cha kawaida. Lakini tukisema kwamba watoto tunawaondoa, tunawafukuza, japokuwa tushawafukuza watoto. Unajua Sheikh Abdalla, wakati mwingine kuna mambo yanashindikana. Wewe unafika wakati unaona kwamba huyu mtoto sasa akibaki hapa anawaharibu wengine wote.
Ataharibu na wengine.
Hili nalo pia lipo. Sasa kuliko kuharibika watu wote, afadhali aharibike yeye peke yake.
Lakini wakati huo muhawala ushafanyika, watu wamejitahidi katika kila njia, viboko vimekwenda, polisi watu wameshatishia mpaka.
Muhawala ushafanyika, watu washajitahidi sana. Nakumbuka Sheikh Abdalla, samahani nakukatisha, nakumbuka kuna baadhi ya watoto walitolewa kituoni, lakini bado wakawa wanapata huduma kutoka katika kituo kile kile, analipiwa shule kama kawaida na mambo mengine anafanyiwa, lakini tu aliondolewa pale kituoni asije akawaharibu wale wenzake, lakini bado akawa anapewa, amewekewa sheria, lazima uende shule, lazima uende madrasa, lazima uende hivi, na kama ni bibi yake anayekaa naye au kama ni mama yake, anapewa maagizo namna gani aende naye, huku bado anaendelea kusimamiwa. Hivi ndivyo jamii inavyotakiwa kufanya, lakini tusiwaache moja kwa moja hivi.
Jazakallahu khair Sheikh. Nafikiri katika upande wa mayatima tumekwenda sana na tumezionyesha zile njia ambazo sisi kama Waislamu, watu wa moja moja ambao kuna wale watu jamii kwa ujumla zinatakiwa ziwe vipi.
Naam.
Twende mapumziko mafupi, halafu tukirudi inshallah tutaendelea na kundi jingine.
Naam, inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirejea tutaendelea na kipindi chetu.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.